Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu naona wamefunguka bwana, mambo yao tofauti tofauti baada ya Juma Lokole kuweza kumposti Tiffah. Wengine wakasema kwamba hiki ambacho kakifanya Juma Lokole ni kama vile jibu kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kumposti Dylan akiwa na babake pamoja na yeye. Kwa hiyo manake ni kama vile battle fulani hivi ambayo inaendelea team team au team team kama wote kwa watoto. Na ndio maana mimi nikasema kwamba sometimes pia unakuta wanawatengenezea utimu watoto, watoto hawaelewi.
Bado wadogo hawajui chochote.
Hawaelewi, wanakuja wanashangaa, wanakuwa mtoto anaanza tu kuchukiana na mwenzake.
Anakuta akaunti yake ipo na wanapita watu anakuta anajua, yani unajua kitu ambacho hawafahamu ambao wanakisahau ni kwamba Zari anapostigi kwenye ukurasa wa Instagram wa mtoto wa nani wa kwake.
Kumbe
Wanakuja wanaanza kucomment ya watu, hey, si nini nini, mtoto si nini nini. Kwa sasa hivi Tiffah hajui kusoma, wale wengine si hawajui kusoma, bado hawajakua. Utafikia point wanakuwa, wanaweza kukuta akaunti zao, wanaanza kupitia hii picha mama alipostiga aliandikaga nini, unaona watu walisemaje, unaona kwa anakuta anazikuta zile comment zinaishi. Alafu zile comment za watu walikuwa wanasema hivi, si nini nini mnafanya nini? Tiffah anakuwa anakuta kwenye page yake kuna ugomvi. Maneno mama mbona haya kuna maneno haya na haya na haya, si hivi na hivi, wale watoto wale si wa hivi na hivi, unajua. Kwa na yeye anakuta anaendeleza chuki, mama kumbe tuko hivi. Kwa sababu zile posti zipo zinaishi, labda kama atakuwa Tiffah azifute zote, aanze upya tena kuposti.
Okay.
Lakini kama zitabaki na maneno yale yale ya watu, hizo video ambazo kaiposti Hamisa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa dogo, akaziacha vile vile mpaka atakapokuwa, zipo tu zinaishi, akaunti ipo mpaka amefikisha miaka 10 na kitu, anajua kusoma, anapita na kukutana na mlolongo wa chatting za watu, comment za watu, inaonekana kama kuna ugomvi fulani na upande wa pili. Kwa lazima na yeye kumbe huko kuna tatizo hili na hili. Kwa watoto wote wanakuwa wanajua kuna matatizo ambayo yanaendelea kati ya hizi familia. Kwa hiyo asili bora wazikilie ili watoto watakapokuja kukua wakute mambo yako fresh.
Okay. So Juma Lokole bwana, baada ya kumposti Tiffah na kusema kwamba Zari anasema kwamba kuna muda namuona Zari kabisa na kuna muda anamuona Mama Dangote. Shabiki mmoja hivi akasemaje, kwa Zari na Mama Dangote wanafanana kwa sababu mtoto anafanana Mama Dangote, pia mtoto anafanana na Zari.
Nadhani. Okay.
Watu ni wajinga tu, kwa Mama Dangote na Zari wanafanana.
Wanafanana.
Kurasa kwamba mumeanza shobo kisa Diamond kucheza na Dylan. Ha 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 ha. Anasema kwamba muwezi kuzuia mzazi kuona mtoto wake hata siku moja wewe. Anasema wao ndo wanajua thamani ya mtoto wao.
Kwamba mmeanza kwamba yupo busy na anacheza na Dylan, anamuuliza huyo nani.
Shobo kisa kumuona Diamond Dylan.
Sasa dogo naye hana concentration, haja concentrate kwa babake, kwa sasa anaangalia wapi. Diamond anamuuliza huyo nani? Alafu anacheza yope sasa nani huyo? Aseme ni baba. Ya hiyo yuko anaangalia juu. Kwa toto kale kingine toto kabisa mimi naamini kutoka baba huyu mshua. Kata kwa kajanja kale.
Katoto kanani?
Katoto kabisa katanasha kale ni hatari.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba nani kazuia? Si kila mtu ana freedom ya kumposti mtu anayetaka, ama kimposti wewe inatosha mzee baba.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo manake watu wasipangiane maisha.
Usimpangie mtu maisha yake.
Kwamba Juma Lokole why hutaki kumposti Hamisa, unamposti sijui nani? Kwa nini hutaki kumposti Dylan?
Unajua yani, unajua hata zile challenge ambazo huwa anazianzisha, anaposti madada wengi kabisa. Kwenye wale madada wengi ambao hawaposti, unajua kumkuta Hamisa. Ataposti si ni nini nani mrembo, hata iko kina Wema, kina Amber Lulu, nani nani, kina Gigi na nini, wakina Wolper, lakini Hamisa anachompostigi Juma Lokole anaposti kwenye ile kwamba mwanamke yale, kwamba mwanamke shaita vector ambayo kilicho bora anaposti.
Matangazo ya biashara.
Ai, Juma Lokole ni moto.
Kurasa kwamba nina wasiwasi na akili zako wewe ambaye umesema kwamba Diamond kucheza na Dylan ndio maana watu wameanza kushoboka. Kurasa kwamba sasa itakuwaje, mbona kuzuia? Hasira ya nini sasa? Ukimposti wewe inatosha, sio lazima Juma amposti dia. Kurasa kwamba katoroka milembe huyo. Kurasa kwamba kwa kweli make naona posti na alichokomenti ni vitu vitatu tofauti kabisa. Mwe huyu. Kurasa kwamba kapata leo smartphone, alikuwa hajui Insta cheese huyo. Kurasa kwamba wewe mbwa nawe. Kurasa kwamba Mama Dangote hajaamua. Kwamba hajaamua tu.
Okay.
Kurasa kwamba pole sana shoga Kidawa, naona kwamba pole sana shoga Kidawa.
Naona anaota yafya.
Unaota yafaa upelekwe.
Naona anasema kwamba naona unaota yafya yafaa.
Yafaa.
Naona unaota yafaa upelekwe Mirembe. Unasema kwamba huyu naye katokea wapi jamani? Amekurupuka kweli kweli. Si unajua tena humu kuna mashabiki wengi wa Zari.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wanamshambulia huyu aliyesema kwamba
Katokea wapi huyu?
wameona Dylan pamoja na Diamond wanacheza kule, so lazima watu waumie.
Wanacheza. Okay.
So wamemshambulia kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba huyu naye katokea wapi jamani? Acha kukurupuka, mbona maneno yako hayaendani na posti chafu. Sasa kwamba sasa yule sema hana hatia ila kuwa mkweli. Hivi yule mtoto anafanana kweli na Diamond?
Atakuwa anafanana hata labda na shangazi yake. Yaani manake shangazi yake na Diamond. Au atakuwa anafanana labda anafanana nani?
Nani Dylan?
Atakuwa anafanana labda hata na ndugu zake na Diamond upande wa baba.
Kuna sasa kwamba Diamond jamani, kuna sasa kwamba pumbafu kweli wewe. Hapo unamwonaje Tiffah? Alicheza na baba yake. Picha mtoto anafanana na mama yake. Mnatuletea upuuzi wenu usio na DNA. Kuna sasa kwamba huyo Dylan mwenyewe tukana tu Dylan hapa. Kuna sasa kwamba huyu unajua aliye comment ili neno bwana anaitwa Hamisa Bai.
Msabai.
Alafu ni shabiki wa Hamisa.
Yeah.
Kuna sasa kwamba umecomment the wrong person, maana hivi haviendani kabisa na hii picha ya Tiffah. Unamzungumzia Dylan, huo unasoma kabla ya kucomment. In order kwamba in order you are nini sijui direct too much the topic please.
Biology.
Kuna sasa kwamba mgonjwa huyo mwacheni. Kuna sasa kwamba waue kuja mzuri ustaje Mkenya hapo kabisa. Anasema kwamba hatuhusiki please. Watu wanaomba au wasimtaje Tanasha.
Na staji Tanasha kabisa.
Kuna sasa kwamba sasa wewe shabiki wa Hamisa, sasa kwani kucheza na Dylan ni shida? Kwamba na wengine wasipostiwe? Acheni ushamba bwana. Yule anacheza tu, kumposti hamposti mpaka siku ya birthday yake, si anamchora tu pugi. Anasema kama kweli anampenda angemposti kwenye peji yake kama anavyowaposta kina Tiffah na Nillan. Kurasa kwamba we shabiki wa Hamisa uko sawa mama kipenzi. Anasema kwamba uko sawa mama, mapenzi hutoka moyoni na si mitandaoni. Akasema kwamba anaweza kutomposti na akawa anampenda. Anasema kuna mtoto wa mitandaoni na wa ndani, so kila mtoto na wakati wake. Kuna sasa kwamba wewe shabiki wa Hamisa hujui unachokiongelea. Kuna sasa kwamba she look like Zari not Mama Tiffah. Manake Tiffah anaonekana anafanana sana na Zari kuliko Mama Dangote.
Kama na Zari. Yeah.
Kuna sasa kwamba namuona Mama Zari hapo. Kuna sasa kwamba Zari kabisa huyo mtoto. Kuna sasa kwamba Juma nauli umepata ili T kiukweli anasema kwamba ila T kiukweli kafanana sana na mama yake. You are so beautiful. Kuna sasa kwamba taking both character she is gonna rock the world. Kuna sasa kwamba yani akatoto ni kazuri. Kuna sasa kwamba anafanana na wote, Zari, Bi Halima, Mama Dangote, Diamond Platnumz na Queen Darleen.
Ndio.
Inategemeana na pozi la picha na mudi ya hiyo siku.
Da, ndo hata kama anafanana na wote.
Eti na wote, eti Zari, Bi Halima, Mama Dangote, Diamond, Queen Darleen, wote inategemeana tu Bi Halima.
Bibi Halima ndo nani? Ndo yule nani Bi Halima ni shana hiyo jina alionaga ile. Au ndo yule mamake na Ron Jones?
Siwe?
Yeah.
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.